Ahmed Masud Khatib Jongo. Kwanza kabisa ni imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, Kariakoo, Dar es Salaam. Pia ndio kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam anayeshughulikia mambo ya mahakama kuhusu mambo ya ndoa, talaka, mirathi na wakfu katika mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, ambapo ndio wasaidizi wa kwanza kabisa wa Mufti. Baada ya hivyo ni kwamba suala la uzazi wa mpango, haraka haraka kabisa nataka nijibu kwa wale wanaosema kwamba labda Uislamu unafata taratibu za kimagharibi au za watu wengine. Hapana. Uislamu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekuja na kila kitu ambacho kina maslahi ya mwanadamu katika maisha yake hapa duniani, na pia umekuja na tahadhari zote ambazo mwanadamu anatakiwa azichukue katika kumkinga na maovu na hatari yoyote katika maisha yake. Huo ndio Uislamu. Sasa ikiwemo suala la uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango, kuna aya maalumu Mwenyezi Mungu ameiteremsha ndani ya Qur'ani inayoelezea namna gani mtu apate mimba, namna gani ilelewe mimba hiyo, namna gani mtu ajifungue salama kwa kuchukua taratibu zipi, namna gani baada ya kujifungua mtoto aanze kulelewa. Manake hata siku ile mtoto apapo anakuja duniani kuna maneno ya kwanza anatakiwa asikilizishwe mtoto, na sidhani kama hilo watu wanalizingatia, na ndiyo maana huwa tunalaumu sana lugha chafu inayotamkwa na baadhi ya wasaidizi wanaowasaidia watu kujifungua. Baadhi yao wanakuwa na lugha chafu wakimwambia yule mzazi na mtoto yule anayekuja duniani sasa anasikia. Watu wanadhania kwamba kusikia ni kule wanakokujua wao tu. Hapana, kuna kusikia kimaumbile ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu anatakiwa asikie neno gani, asikie neno la Mungu. Na ndio maana inatakiwa baada ya kuzaliwa mtoto aadhiniwe, asikie neno la Mungu. Unaona? Lakini Uislamu ndio ulioshughulikia suala la namna gani mtoto anyonyeshwe. Uislamu umeelekeza kwamba mtoto katika kinywa chake kisiingie kitu chochote ila kwanza ni ziwa la mama lile la mwanzo jepesi la njano liingie katika tumbo lake, na aendelee kunyonya mtoto sio miezi 6 mpaka kufikia miaka 2, kwa maana ya kwamba zaidi ya miezi 6 inayotajwa na wataalamu wetu wa afya. Unaona, wao utaalamu wao na elimu yao imefikia kwenye miezi 6, lakini iko siku watakuja kusema miaka 2 kama inavyosema Qur'an. Kwa sababu mambo mengi haya tusije tukasahau, katika kipindi fulani baada ya kupata uhuru hapa tuliingiwa na hayo hayo mambo ya kimagharibi ya kutunza machuchu na kutunza maziwa, tukafikia mahala hatuwanyonyeshi watoto, badala yake tunatumia maziwa ya kopo, maziwa ya unga tunaonyesha watoto. Hatimaye watoto wakakosa afya yao ya msingi ambayo nani hii. Leo taaluma zimewarudisha kule kule iliko Qur'ani kwamba mtoto anyonye maziwa ya mama yake toka mwanzo anapoanza mpaka kufikia kipindi cha miaka 2. Na ndio maana Qur'ani imesema wazi kwamba hata wanapotaka kumwachisha kunyonya, basi mama na baba washauriane kwamba sasa, je, ishafikia huyu tumwachishe? Na kama kuna ushauri wa kitaalamu wa kidaktari, wa wataalamu wa afya, basi pia unatakiwa uongezewe, na hilo ni kwa maslahi ya mtoto. Uislamu umeshazungumzia maslahi ya mtoto. Kwa hiyo kila maslahi ya mtoto yakiwa ni maslahi kweli, yanatakiwa yafanyike. Pia hichi kipindi cha miaka 2 ambacho Uislamu unazungumzia kunyonyeshwa mtoto, ndio kipindi ambacho mama huyo aliyejifungua sawa sawa akajifungua kwa raha au kwa tabu, Lakini kitatoa fursa ya mwili kujengeka upya ili kujitayarisha kubeba mimba nyingine ya baadaye. Sasa kipindi cha kunyonyesha miaka 2 na kipindi cha miezi 9 ya mimba nyingine, na wakati mwingine siku hizi mimba inafikia hata miezi 12, tayari ni jumla ya miaka 3 hiyo mama amepumzika kutokana na mimba aliyokwisha kujifungua mwanzo. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wa kuweza kujifungua vizuri kwa usalama zaidi, kwa sababu mwili ulijitayarisha kubeba mimba nyingine. Unaona? Na hii ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu. Na pia Mungu ametaja waziwazi kwamba mzazi mwanamume aliyepata mtoto kupitia kwa mkewe analazimika kumpa lishe nzuri kwa kadiri ya uwezo wake mkewe, ili mama apate maziwa ya kutosha ya kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo hii maana yake kwamba usije ukapata mtoto kwa mkeo alafu unamtelekeza, humpi chakula, humpi mavazi. Ndio maana imetakiwa kimetajwa moja kwa moja chakula na mavazi. Mavazi maana yake nini? Mavazi yanayolingana na hadhi ya huyu mwanamke na kipindi chake, afurahi, ajione kwamba mimi hapa nimezaa kwa mtu ambaye ni mtu ana ubinadamu. Unaona? Licha ya kuwa yule baba ni jukumu lake kumpa chakula huyu mkewe, ni jukumu lake kumpa mavazi huyu mkewe, lakini kipindi hiki inasisitizwa, Qur'ani inasisitiza kwamba hivi vitu vipatikane kwa nafasi. Sikwambii mahala pa kulala pazuri, lazima, yani maneno mazuri, hali ya hewa nzuri. Unaona, ajione kwamba nimezaa na tunalea, yani mama analea mtoto kwa kushirikiana na baba mtoto huyu. Unaona, hapa yanapatikana maslahi kwa mama, yanapatikana maslahi kwa huyu mtoto kiafya, kiakili na kimaendeleo. Kwa hiyo Uislamu hauigi kutoka kwa watu wengine. Watu wengine wanaiga kutoka kwenye Uislamu. Hayo wanayoyasema wanayagundua. Wanayagundua wakati wanayagundua, kama vile anakuja mkoloni hapa anasema nimeugundua mlima wa Kilimanjaro. Huu mlima wa Kilimanjaro ulikuwepo toka Mungu alivyoumba mbingu na ardhi, upo hapa Tanzania, eneo la Tanganyika, na sasa ni Tanzania. Sasa mtu akisema huko nimekaugundua yeye, ulipotea wapi? Itakuwa ni vichekeshi, ni maneno ya kututawala kiakili. Huu mlima wa Kilimanjaro mwingine anasema nimeligundua bara la Afrika. Unaona, yale ni maneno ya kiukoloni, ukoloni ya kututawala tawala kiakili. Hakuna aliyegundua hii miji ilikuwepo, yeye kaja kukapotelea huku, kaja kutembea, aseme tu nimefika sehemu inaitwa Afrika kama walivyoipa majina. Sasa watu wamekaa huko Berlin au wapi, wamekwenda wametuwekea mipaka, wametuwekea sijui hivyo, wametuwekea majina ambayo wakati mwingine wala hayatuhusu. Alafu baadaye sasa ndio wanasema wamegundua unyonyeshaji mpya kisayansi. Hapana. Mwanadamu kwa tabia yake aliyoumbwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, hiyo ndio iliyomfanya ajue namna ya kunyonyesha. Na ndio maana mtoto leo wa miezi kadhaa tu anajua kutofautisha, sasa niko katika mikono ya mama yangu na sasa niko katika mikono ya mtu mwingine. Unaona hivyo? Anapobebwa na mtu mwingine kama hataki analia. Unaona hivyo? Na wakati mwingine alafu akirudishwa kwa mama yake ananyamaza. Ni nani aliyemfundisha, shule gani au sayansi gani iliyemtengeneza mtoto huyu mpaka awe anajua kutofautisha baina ya kwamba sasa niko katika mikono ya mama na sasa hivi niko katika mikono ya mtu mwingine. Huyu ndio yule nilimzoea mlezi wangu, huyu sasa kaja mtu mwingine simtaki. Unaona? Chuchu ni nani aliyefundisha? Sayansi gani iliyomwelekeza mtoto ajue kwamba hii sasa ndiyo chuchu ya maziwa ni nyonye? Wakati mtoto huyu pengine kama utamweka mahala pengine akijaribu akiona sivyo anaacha, atalia. Lakini akiona kwamba nimeshaipata chuchu ya maziwa, anaanza kunyonya, anavuta na anaendelea kula. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati mwingine wanazungumza maneno kama mwenyewe aliyeumba ulimwengu huu na watu hawa kama hayupo vile. Mungu yupo na ndiye aliyeumba kila kitu na aliyeweka taratibu za sisi aliyetuumba tuishi vipi, tulee vipi, tukue vipi, tusome vipi, kila kitu tufanye kwa utaratibu ambao na katalogi yetu, mepu yetu, mwongozo wetu ni Qur'an tukufu.
Hiyo ndio maana utakuta kwamba kila kitu kimetajwa. Sasa hatufati fikra za kimagharibi, bali fikra zao za kimagharibi hatukubaliani nazo, kama vile kuunganisha baina ya uzazi wa mpango na uchumi. Hapo hiyo hatukubali, kwa sababu haihusiani kwa maneno ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu ametuumba, katengeneza taratibu ya sisi kupata riziki. Kila mmoja katika sisi, unaona, kila mmoja katika sisi ana riziki yake tayari, nani bado tu wewe ufuatilie ule mpango wa kuipata hiyo riziki. Na mpango wa kuipatia riziki sio mpango wenyewe, maana yake ni kudhibiti watoto kuzaa. Kuwapangilia sawa sawa, lakini kuwadhibiti kwa maana kila mmoja aishie kuzaa watoto wawili. Ndio maana nchi nyingine zishafeli sasa, wanataka wamekuwa wazee watupu huko, wanataka sasa wazae vijana. Nchi nyingine sasa hivi wanatoa zawadi kwa mtu atayezaa mtoto watatu. Nchi nyingine washakosa nguvu kazi. Unaona hivi? Unaona? Alafu isitoshe kuna ushahidi mwingine unaoonekana moja kwa moja. Taifa lenye watu wengi sana ni China, lakini taifa hilo hilo limeendelea sana. Kumbe sisi tunatakiwa sio tuogope wingi, tuogope uvivu. Wingi sio hasara. Uvivu wa kufanya kazi, uvivu wa kufikiri, uvivu wa kubuni, hiyo ndio hasara. Tunachotakiwa tu wabunifu. Wachina pamoja na wingi wao wameweza kudhibiti wingi wao, na wanaendesha maisha yao. Nina taarifa kwamba mtu kule familia ina nusu heka tu, lakini hiyo hiyo ndio inaolisha, ndio inaovisha, ndio inafanya kila kitu. Sisi huku tuna heka 6, unaona hiyo haikusaidii kula wala kuvaa wala nini, kwa sababu si wabunifu. Unaona, tatizo ni kutumia akili uliopewa na Mwenyezi Mungu na ukawa mbunifu, utakula vizuri, utavaa vizuri. Wachina wamesambaa dunia nzima leo kuja kutufanyia kila kitu. Unaona hivyo? Na maendeleo sasa tunayapata kutoka China. Eti sisi tunapata kutoka maendeleo. Wakati wao ardhi wameishiwa, wana nusu heka kila mmoja, kila familia nusu heka. Lakini sisi wenye heka 100, mtu mmoja ana heka 100, na mabonde mengine yametushinda, karibu robo tatu nzima ya nani ya maeneo ya kulima yanatushinda kulima. Tunahitaji chakula kutoka nchi za nje. Unaona? Huo ni uvivu, kutokuwa wabunifu, yani ni vitu hivyo vibovu vibovu ndivyo vinavyotusumbua. Tukitoka katika suala la uvivu tukaingia katika suala la kufanya kazi na tukawa wabunifu, tutawalisha wale wenye njaa wote. Unaona? Kwa sababu ya nini? Ingawa leo wanasema maji Tanzania madogo, maji haya madogo haya yanaweza kutulisha kutosha. Hayajakuwa na udogo wa kutuweza kutulisha sisi. Tunaweza tukamwagilia, tunaweza tukafanya kila kitu na tukatosheka kwa chakula. Kwa hiyo uzazi wa mpango tofauti na kudhibiti uzazi. Uzazi wa mpango ni taratibu za Kiislamu zilizokuja katika Qur'an tukufu. Aya 233 katika Sura al-Baqara inazungumza hivyo. Kwa hiyo sisi hatukubaliani tu na lile suala la kuunganisha baina ya uzazi wa mpango na uchumi, lakini uzazi wenyewe wa mpango upo ndani ya Qur'an na ndio kwa sisi Waislamu ndio tunaokwenda nao.
Shukrani.